Baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kutoa maelekezo kwa viongozi wa mkoa wa Arusha kuchukua hatua dhidi ya tukio la mtoto kulawitiwa na baba yake mzazi, mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wamechukua hatua za mtoto kupatiwa matibabu na baba yake mzazi kutiwa nguvuni ili sheria ichukue mkondo wake.
Jana kuna klipu moja imezunguka zunguka hapa ya mtoto mdogo kule Arusha amefanyiwa ukatili na baba mzazi. Huwezi kuamini. Mtoto anaeleza yaliyomkuta na baba yake mzazi, huwezi kuamini. Sasa watu kama hawa ni wa kuchukuliwa hatua kali sana. Na tumemwagiza mkuu wa mkoa aende kwenye ule mtaa anaosema yule mtoto amtafute yule baba yake. Hatua kali ichukuliwe kwake na iwe pia ni mtu ambaye atakuwa mfano kwa wengine wazazi ambao wanafanya haya.
Kwa kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa maelekezo yake mahususi, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yako wazi na sisi tumeyapokea, na tayari swala hili kama mnavyojua liko mikononi mwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, polisi, na taratibu za mashtaka tayari zimeshachukuliwa, lakini na mtoto huyu anaendelea na matibabu yaliyoanza siku kadhaa zilizopita. Kama ambavyo Waziri Mkuu ameelekeza, tunazingatia taratibu zote za kisheria na haki za wahusika wote, lakini baada ya muda si mrefu tutawapa undani wa swala lenyewe. Mimi niwaombe wana Arusha kwamba hebu kama jamii tuwajibike. Tunaweza kutegemea vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kuna wajibu wa jamii. Na sasa mimi niwaombe viongozi wa dini, viongozi wa kimila, watu tuwajibike kwenye ngazi ya familia zetu na kwenye jamii, kama ambavyo ilikuwa na imekuwa katika maeneo mengi kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Lakini niwaombe wanahabari, hebu katika hiki kilio Mheshimiwa Rais amekizungumzia, Makamu wa Rais amekizungumzia, Waziri Mkuu amekizungumzia, jamii, viongozi wanakizungumzia, kwa pamoja tushirikiane ili kupaza sauti jamii, turudi kwenye tamaduni zetu, kwenye mila zetu, kwenye desturi zetu.